Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh.
Naona dakika ndio hizi au sio?
Ndiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunaanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukizipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote kwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Watukufu wa Islamu mnaofuatilia darsa letu kila siku ya Jumamosi biidhnillah tabaraka wa taala, tukiwa tarehe mosi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakuwa na shekhe wetu Sheikh Salum Isa Kirungi, Allah muhifadhi shekhe wetu kutokana na juhudi za da'wa ambazo anazifanya kwetu kwa ajili ya kuweza kutuelimisha.
Amina.
Kila wiki mara tatu tunasoma kitabu Riyadhus Salihina, na leo ndio mgeni wetu katika kisomo chetu cha leo cha siku ya Jumamosi. Insha Allah tabaraka wa taala, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mada ni kuhusikana na saumu na fadhila, ubora siku hizi za Ramadhani, yapi yanapatikana mazuri ambayo ya kutunufaisha sisi katika jamii zetu. Tutamwomba shekhe uwanjani wake aweze kukaribia. Karibu shekhe.
Shukran, barakallahu fika.
Baraka.
Waheshimiwa wapendwa, tunataraji kwa mara hii, nafikiri ni ya kwanza katika mtandao huu wa Jumamosi, siku ya Jumamosi, lakini tutajitahidi insha Allah kwenye darasa letu la wiki kama alivyotanguliza Sheikh Ustadh Kudra kuzichambua na kuzitafuta, kuzipekua faida na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kinyume na mambo ya kifiqhi sana, kwa sababu mambo ya fiqhi, elimu za fiqhi zinazungumzwa kila msikiti, kila mahali na vile vile kabla ya Ramadhani panakuwa pana madarasa ya kutayarisha, kumtayarisha mu'min vipi ataifunga somo. Sasa sisi tumeshaingia katika somo leo. Nataraji huko nyuma mulifuatilia mafundisho mengi yaliyotolewa na maustadhi wetu kuhusu vipi kuifunga siamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ikhtara min bani adama Muhammadan sallallahu alaihi wasallam liyakuna akhira nabiyyin wa akhira rasulin, fakhtara Makkata almukarramata litakuna arda mahbiti wahyihi, واختار القرآن الكريم ليكون آخر كتابه المنزل، واختارنا لنكون أمة أو آخر الأمم، فاختار الله سبحانه وتعالى أمة محمد صلى الله عليه وسلم لتكون نورا وهدى للأمم السابقة، واختار في أوقاته وشهوره وأيامه وساعاته شهر رمضان، واختار في شهر رمضان الأواخر منه، واختار من الأواخر منه ليلة فجعلها خيرا من 1000 شهر. صلاة بعد ذلك أصلي وأسلم على الحبيب محمد الذي علمنا وأرشدنا وتركنا على الحق الواضح البيضاء، الحق الأبيض، فمن تمسك بحقه نجا في الدنيا ونجا في الآخرة، وأنزل منزلا مباركا وهي الجنة أو جنات النعيم. ومن زاغ وشذ فمصيره في النار والعياذ بالله. في الدنيا ضلال وضياع، وفي الآخرة خزي وندامة. صلاة وسلاما عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين وأصحابه الكرام المخلصين المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، يوم الحساب. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحيينا حياة طيبة إيمانية.
Wanakuwa maji anakwambia wasanii wote kuna babu wasanii na mamiana.
شكرا. وكذلك نسأله تبارك وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا، لأن العلم النافع أمر مهم في حياة الإنسان وفي حياة المسلم. ثم ليحيينا وليبعثنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Wapendwa wa Allah Jalla Jalaluhu, kwanza tujipongeze kwa kufikiwa na muda mtakatifu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku 29 au 30, ayyama ma'dudati, siku zinahesabika, sio nyingi, watu wengine wasishtuke, somo inakuja hatari sana. Hapana, ni siku chache za maana sana katika maisha yetu, na sisi sio wenyewe tu Waislamu, viumbe vyote vinaneemeka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata makafiri. Mtaniuza vipi baadaye inshallah. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Jalla wa Ala Jalla Jalaluhu, ambaye ametuchagulia sisi Waislamu katika nyakati zake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akaweka siku 10 takatifu, na katika zile siku 10 usiku mmoja ambao ubora wake ni zaidi ya miaka 83. Miaka. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala vile vile akachagua katika vitabu alivyoshusha, akawa tuteremshia sisi, akatuchagulia Qur'ani takatifu, kitabu bora kuliko Taurati na Zaburi na Injili. Vile vile Allah Jalla Jalalu akaichagulia hii Qur'ani wapi? Makkah al-Mukarrama, fi al-Bayt al-Atiqi, Maka, mji uliotakaswa, unaheshimiwa na kila mu'min toka karne na karne kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika Maka hiyo ndipo palikuwa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akateremshiwa kitabu chake kitakatifu. Yani mambo yote matakatifu tu, eh? Hatujui tunaweza tukaanzia wapi tukaishia wapi. Wapenzi waumini, Allah Jalla Jalalu atupe nyoyo zilizokuwa tayari kusikiliza haya machache, na tuyafahamu na tuyaweke, tusomeshe na tuyatumie katika maisha yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tusomeshane. Kuchukua elimu kabaki nayo ni ubakhili, na hiyo ni haramu kwa Muislamu. Allah Jalla Jalalu ndiye anaendelea kushukuriwa na anafanya atakavyo, achagua atakavyo, apamba atakavyo.
Kama vile vile akitaka kuharibu anaharibu anavyotaka, wala haulizwi. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Washirikina makafiri hawatomuuliza Allah chochote, au wanadamu wote au na majini, weka hapo pamoja, lakini Allah atauliza kila mmoja kwa yale aliyo lazimishwa kuyatenda hakuyatenda, yale aliyokatazwa akakataa kuyaacha. Maswali hayo yapo na kila mmoja awe tayari. Katika siku za nyuma nimetuma katika mitandao watumia ndugu zangu kina kaka na dada kidogo tu yani, nikasema mwezi mtukufu wa Ramadhani unasogea polepole. Wengi wanauita mwezi wa tauba, ndiyo, lakini kila dakika ni muda wa kutubia, ni muda wa tauba hadi kufa. Tunaanzia hapo. Ikiwa kama Allah alituumba sisi wadhaifu wanadamu, katuumba na mapenzi ya mambo mazuri na wengine wanapenda mambo mabaya, kwa huruma yake, kwa fadhila zake akatuwekea mida na misimu tofauti ili tusikate tamaa, na wale ambao wamezamilia katika madhambi wasikate tamaa, wajua kwamba Allah kaufungua mkono wake kwa mchana kwa waliotenda madhambi usiku, na mkono wake uko wazi wapokea wale usiku kwa wale waliotenda madhambi mchana. Kwa hiyo saa 24 Allah jalla jalalu tunajua vizuri sana kwamba hapatwi na usingizi wala kuzubaa. Wama rabbuka bighafilin amma ya'malun wa amma ta'malun. Allah anasema haghafiliki wala hapumbaziki, si kwamba anapitwa au atapitwa au ataponyokwa na dhambi au thawabu ya yeyote yule ambaye atakayefanya. La, na dhambi ni kauli na mkono, sana sana mkono ni hatari. Na ndio maana Allah jalla jalalu alipomlani Abu Lahabi alimlani yeye mzima, lakini akatumia vipande viwili vya mikono, yada tabbat yada, au billahi tabbat yada, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabi wa tabba. Si kwamba ni mikono yake tu, vitanga vya mikono vimeangamia au mikono yake imeangamia, yeye mzima. Ubira bil ba'di wa qusida bil kulli. Viungo vile ndio vimewekwa mbele, lakini kinachokusudia ni kiwiliwili, yeye mzima ndiye aliye laaniwa akaangamia. Kwa hiyo na sisi hapa tunajiangalia katika daftari zetu za kila siku, tulitenda mambo mengi, tukasema mengi katika siku za kawaida ambazo kabla na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ikiwa ni mwezi wa tauba, ina maana si kwamba watu watende maovu miezi 11 eti ho mwezi wa Ramadhani sasa unakuja tukatubie. Hayo ni makosa sana. Sijui nani alifahamisha haya. Shetani yupo shetani na nani na watu waovu wajanja wajanja tu wao na bana vunja jungu sijui nini kama vile nchi za Waswahili huko. Wewe ukivunja kisha ukapigwa hapo na malakul mauti ukavunjikia hapa hapo, utakwenda peponi wewe au utakwenda jahannam. Pia mwanadamu hajihurumii, Sijui kama tuna imagine tuna huu muda au hii media hivi sasa, ulimwengu umesambuka, umechafuka, mpaka Waislamu wenye imani wanahangaika, wanababaika sana. Ni nani alikwambia kwamba unazo dakika 2-3 baada ya hii ulionayo unapumua sasa hivi? Na nyinyi wenyewe ndio munatangaza, munasambaza wale wanaofia mahala mbalimbali vifo vya ghafla kabla ya tauba. Kwa wengine wakiwa wamefia misikitini, mashaallah, tunaona imamu anaanguka na kufa au maamuma ameanguka amekufa. Sasa wewe unatuma tu, kwani unawatumia kina nani? Hujitumii kwanza mwenyewe? Ndio tuanze kwanza sisi, na ndio maana darasa ni lirefu, lakini inshallah katika darasa letu la kawaida la Jumatano na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, inshallah tutakwenda mwezi wa Ramadhani wote pole pole, kipengele kimoja kimoja tukichambue hadi tukifahamu. So, watu wengi wanaipitia kupurua ile tuko tunasoma Qurani zamani, tuko watoto wadogo, tunapurua hatufahamu. Hata baadhi ya mwalimu wetu walikuwa maskini Mungu hawafahamu. Lakini leo ni uwanja wa kufahamu, ni muda wa kufahamu, ni kipindi cha kufahamu, sio kusoma Uislamu na ujinga. Wapendwa, tuseme la ilaha illallah. Tuko katika siku takatifu ya kwanza. Hatujazungumza kama leo. Leo kumefanyika mangapi? Allah jalla jalalu kafungua siku hii kwa vitu vingapi vizito vikubwa sana kwa manufaa yetu. Au kwa twende tuzungumze kwanza mwezi wote kwa jumla, sifa zake, kisha tutaona ndani ya mwezi huu muna nini vitakavyofanyika sasa hivi leo hivi, yani kuanzia jana usiku magharibi tu mwezi kuonekana, kuna nini, kuna mambo gani makubwa yamefanyika. Nikasema ni mwezi wa tauba, lakini tauba ziko aina mbili. Ya kwanza nzuri inayopendwa na Allah jalla jalaluhu, inafurahiwa sana na Allah tabaraka wa taala, ni pale aliposema ya audhu billahi minash shaitani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Malipo yake yako baada ya neno nasuha, malipo mazuri makubwa ya ajabu sana. Unajua sisi wanadamu tuko wa materialist. Materialist maana yake ni watu tunapenda vitu, tunaamini vitu, tunaogopa vitu viko mbele yetu, tumesikia au vitakuja vinatisha, au vile tunavyo tunafurahi nani hapa hapa, tunasahau vile vimekwisha pita, ila wachache ndio wasiosahau, lakini wengi tunasahau. Tunasahau fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wingi sana. Enyi mulioamini, kwanza fadhila kwanza, Allah katupatia Uislamu. Uislamu tukajaribu kuswali, tukajaribu kuswaumu kama hivi, tukajaribu kutoa sadaka ndio zaka mwenye uwezo, tukajaribu na kwenda hija. Wengine Uislamu ni kwanza ni la ilaha illa Allah. Hili ndio neno la kwanza ili tuwe Waislamu. Na la ilaha illa Allah ni kujisalimisha kamili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huna wa kuabudu ila ni yeye, huna wa kukimbilia katika matatizo ni yeye, huna wa kuomba ila ni yeye. Ukipata shukuru yeye, ukikosa subiria kwake. Huna, ndio maana ya la ilaha illa Allah. Hakuna mizimu. Oh, inatisha, kina bibi na babu watakuja, watakutembelea, watakuumiza, watakuwa puzi. Haya ni mambo ya washirikina, haya ni mambo hayampati mtu wa ibada, mtu wa imani na matendo mema. Uongo yapo, lakini hayana kazi kwa wale wa... Sasa ni mambo ya kishetani, na shetani hana nguvu kwa muumini wa kweli, ana nguvu kwa Waislamu dhaifu dhaifu, ovyo ovyo, wanatembea bila udhu, majanaba, mahedhi, nini, wewe vipi?
Tulia nyumbani kwako, labda kwa dharura. Sasa barabarani kumejaa mashetani wengi, mpaka ndani wanakuja, lakini wakikuta mna Surat al-Baqara hawaingii. Moja katika watu viumbe wamepata matatizo kuanzia jana usiku. Naam. Kisha tunasema, Allah anasema tubieni kwa Allah tauba ya kweli takatifu safi. Ndio maana ya mwezi wa At-Tauba. Kuna wengine kweli walikaa katika umada wao wanazini mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kufika Shaabani, ustadhi tunaomba ndoa. Wengine swali la kwanza huwa nawauliza, hapana, wale watafuta watu, watafuta sifa za watu, watafuta kupendwa na watu, hata wakiwasaidia katika madhambi. Hatari sana. Unajua kama ndoa nyingi ni haramu kwa sababu zimefungwa katika mazingira ya haramu, haziswihi. Lakini wafungisha ndoa wengi wanakuambia, nimepata na mimi raia, nimepata wafuasi, nimepata wewe unataka tu wafuasi wa duniani na akhera waadhibiwe. Ndoa ziko na masharti yake na kadhalika na nini na nini ili ziswihi. Sio tu kwa nataka shehe aje nifungisha ndoa, mimi siendi wala sifanye. Huwa nauliza maswali mengi, na ndio maana wengine wananikwepa, yule mzee bana mkorofi, mzee yuko na msimamo mkali na nini. Sio msimamo mkali, niko kusaidia wewe upate ile nusu ya dini kwa ukamilifu. Usibaki unasema nimeoa kumbe hukuoa, nimeolewa kumbe umeolewa kumbe hukuolewa. Hivi ndivyo tunafaa kuwa katika Uislamu. Uislamu sio dini ya Kikristo wala ya Kiyahudi wala ya Kimajusi wala ya nini, dini ambazo zinakuwa na mchezo mchezo tu ya kusaidiana saidiana tu, wanapeana, wewe ni fulani kakosa dhambi, ile amri ya Mungu acheni nayo. Kwa nini? Kwa sababu ni jamaa yetu, rafiki yetu katika kabila letu. No. Katika Uislamu hakuna baba, hakuna mama. Sheria iko juu ya baba, iko juu ya mama, iko juu yako, iko juu ya watoto wako, iko juu ya mke wako, iko juu ya mume wako. Ukiwa wewe huwezi kufuata sheria, umejidanganya mwenyewe. Sasa hizo dhambi utakazozifanya wewe na huyo mwanamume au na huyo mwanamke na nini, ni kwamba unaandikiwa wewe katika vitabu, mnaandikiwa nyinyi katika vitabu vyenu. Kwa hiyo msiwe munafanya ujanja na Allah jalla jalalu. Waambieni hao mnawajua, wengine wameshafunga nyingi sana mwezi wa Ramadhani hapa, wengine zingine nimekwepa mimi, sitakwenda. Sasa nikiuliza mwanamke unaishi naye, naam. Sasa utafungaje ndoa na mwanamke unaishi naye? Kwanza mtengane miezi mitatu, damu tatu, mbali mbali, hakuna hata kupeana. Sasa mnataka kwenda kwenye tahara. Sasa mujitaharishe. Kujitaharisha kwanza mnaanzia kwa mwanamke. Wengine wana mimba, wengine washa. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Nyinyi mnataka kwenda kwa Allah sasa hivi? Kama mnataka kwenda kwa Allah, chukueni usafiri mzuri. Ni qala Allah Ta'ala, na usafiri mzuri ni qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwezi huu wa toba unatisha. Raha sana. Mwezi huu wa Shaabani ule unatisha kwa kuwa Ramadhani anakuja. Ramadhan mwezi mtukufu, mwezi hata katika nchi za kizungu kama hivi hewa nzuri, lakini watu wanatetemeka. Sasa nikasema Ramadhani inakuja, sio mwezi wa tauba kwa kuwa unakuja. Yani ina maana wewe unaukaribisha mwezi kwa kutubu madhambi kwa muda mdogo, eh? Ndio ile toba ya pili sasa. Ile ya tauba ya asubuhi jioni ile ile dhambi. Tauba ya jioni dhambi, asubuhi ile ile dhambi tena. Yani mwezi huu na kila siku watu wanakuambia kuna madhambi mengine tutanawa tu kidogo, tutanawa tu, tutatoa tu. Lakini mtu muoga anayemwogopa Allah jalla jalalu ni yule ambaye anaogopa kufa katika sekunde, katika dakika ile inayofuata nyingine. Hii ndio takwa Allah. Na ndio maana kule mwanzo wa mwezi wa Ramadhani Allah anatuambia billahi rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mumche Allah. Ucha Mungu wa kuendelea ni mgumu, ndio. Unajua moyo wa mwanadamu umeumbwa unapenda starehe ha? Mpaka mama mmoja Misri anajulikana sana katika uwanja wa mashairi na kuimba, alishafariki, alishakwenda kwa Allah tabaraka wa taala, lakini alikuwa anasema alqalbu yasha kulli gamil. Alalbu, Ustadh Kudra ananipata vizuri hapa, yeye Misri wetu wa Buyenzi. Alalbu sio alqalbu. Misri yeye kafu anakwambia ni a, alqalbu anasema alalbu. Yasha, yani moyo unapenda, tena sio yuhibu. Ishqun ni mapenzi ya daraja ya juu, kupenda sana vitu vya kidunia mpaka wanadamu wanaabudu vitu wakamsahau Allah kwa mapenzi yao ya kidunia. Kidunia mapenzi tena ya upuuzi yanakwisha tu, yani yanakwisha, yatakwisha, lakini unamkuta mtu yupo ameshika tu na vipenzi vyake, vitu anavyovipenda vyake, mpaka anamsahau Allah tabaraka wa taala. Akasema yasha, yani yashaqu kulli gamil, na ga katika Kiarabu hamna, ni jim. Wa Misri wanaharibu lugha ya Kiarabu kwa kusema gamil. Haya yote mlikuwa wengine hapa myajue. Mzee huwa anawapa watu vituko. Kwa hiyo kalbu ya mtu, moyo wa mtu hauzeheki, anazeeka macho, nywele, pua, midomo, meno hamna, ngozi imejikunja huyo kama mkeka, migongo unakunjama, mifupa haina kazi, akili zinani, lakini kila kizuri kinaanguka katika moyo wake. Ikiwa amekisikia sauti nzuri, ameipenda sana, inaenda moyoni, inachochomea moyoni mwake. Akiona vitu vizuri, hata kwa darubini ataazima darubini aone mbali vile vitu vizuri. Hivyo hivyo akipata harufu nzuri na kinywani ameonja, mkononi amegusa, na hewa kama ni joto lizuri au hewa nzuri anapenda. Alqalbu yashaqu kulla jamil. Na kwa kuwa hii kalbu hii ndiye mama, ndiye kiongozi, ndiye wa mwili, ndio hapa hapa ndipo palipokuwa panalazimika kuingia dawa. Dawa, kuna dawa, kulinganiwa, ulinganizi na dawa. Mtu anapoumwa kichwa anakunywa dawa, anapoumwa tumbo anakunywa dawa, na maradhi mengine, ile ni dawa. Lakini da'waton, dawa kwa aini ni chakula cha moyo, roho. Allah anasema billahi rajim, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha. Hivyo hivyo ewe Muhammad, sasa tumekupa wahi, ilmu, tumekufunulia, unajua mengi sasa ulikuwa hujui. Na hiyo ilmu Huo wahi, kwa kuwa unakwenda kwenye roho, unaingia moyoni, unasambaa mwili mzima. Ni amri yetu, ruhan min amrina, ndio Qur'ani takatifu hiyo, na wahi mwingine ambao haumo ndani ya Qur'ani, kwa sababu wahi ni aina mbili katika mafundisho ya mitume na manabii, wahi wa kuandikwa na wahi wa kusema. Naam, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio mwalimu wa walimu wote. Baada yake kila mwalimu ni mwanafunzi, atakuwa amesoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam directly au indirectly, moja kwa moja au kinyume, kwa njia nyingine. Tauba, mwezi wa kutubu, sio kutubu bali kung'ang'ania tauba. Taubatan nasuha ni kung'ang'ania. Tena kweli si kazi rahisi kutubu na kubaki kwenye mstari. Nishapata mashtaka mengi, vijana nasema tufanyeje shekhe mpaka tuwe kwenye takwa? Nikamwambia bana, wallahi sio kazi nyepesi, sio kazi nyepesi, eh? Ni kujiangaje, kujiengage wewe na Allah jalla jalal. Unamwapia Allah, unamwambia ya Allah, neema zako ni nyingi, nimeshakuzila, nimeshakuzinywa, nimeshafaulu, nimetembea ndani ya ndege, nini, nimeenda mahala mbalimbali mpaka leo noti nazipata pesa na kadhalika, afya nayo, naona haya kuendelea na kuasi wewe Mola wangu, kuendelea na kufanyia madhambi. Sijui kama vijana wananipata, kwa sababu vijana ndio wengi, shetani anapenda kukunja kunja kwa urahisi. Kila mmoja amepita katika ujana, lakini wakati ukifikia miaka 40 ndio wanamume unaanza vizuri kwa kijana, mwanamke mvulana ama mwanamke miaka 30 ameshakuwa mtu kawiva, kafahamu. Kwa hiyo kuna wakati mtu anakwenda, lakini afika wakati ana stop. Unajiuliza maswali, hivi nikienda kwa Allah na neema zake nyingi na nini, mimi nitamwambia nini? Bana, stop moyo wangu. Stop. Kulikuwa mzee mmoja wa Mombasa alikujaga Burundi, Waswahili walikwenda kumchukua kule kwa sababu alikuwa anawaandikia mashairi ya kuimba vizuri, mzee Kibwana Saidi, na nafikiri ashafariki, Allah mrehemu, kwa sababu mtoto wake alikuwa anaona baba atafia katika music, kutunga music taarabu taarabu, Buyenzi na chafuka, Waswahili wote Tanzania, Kenya, wapi wamechafuka, mzee anatunga mashairi ya kuimbwa na mapenzi na nini. Mwana akamwambia baba, it is enough, stop it baba. Baba, hapana, akufa vibaya baba. Kuna wengine watoto mashallah ni mashujaa kuwatoa wazazi wao, akampeleka Maka na akampeleka nini, akamwa mzee akafia msikitini. Lakini katika yale nikusudi hapa, sisi tulikuwa tunasikia bendi hizo zinapiga siku tumekaa barabarani, kwa sababu hatukuwa na uwezo watoto wa miaka 17 18 tulikuwa tunaweza kwenda bana mahala palikuwa fasi ya matajiri wazee wazee na nini, wazee wa mjini wala. Basi alisema anawafundisha Waswahili wa Buyenzi wanaimba wimbo moyo we, moyo we, moyo, anawambia moyo e, moyo moyo moyo. Watu wakubwa wa Buyenzi wananisikia vizuri hapa, au walikuwa wanafuata hata vipindi vya Babu Bacho. Nalia na moyo wangu, waniadhibu kwa nini? Waniadhibu, yani unanitesa moyo wangu kwa nini? Kupenda visivyo vyako, dunia sio yetu. Alalalala. Na dunia ya kwanza ni mwanamke. Dunia ya kwanza inaingia katika moyo wetu, wanawake, mapesa, vyeo, mashuhuri katika haramu, ndo hao wanaitwa leo manyota, mastars. Unaona? Ambia moyo wangu wanitesa kwa nini? Kupenda visivyo vyako.
Yaani ukipenda kitu kiwe chako alafu kidumu, ndio mapenzi kamili, ndio starehe ya kitu utakachokipenda, sio kupenda tu vitu vinapita pita tu mbele yako. Hey, kile nimekisikia, nimekipenda, kile hakipo, kile nimekiona nimekipenda, hakipo, sijui nini nimekisikia, nilikuwa nacho kikafa, kikaungua, kika. Hapana, hivyo sio kupenda vizuri. Kwa hiyo ukiwa unataka kwenda kwa Allah jalla jalaluhu, usiende mchafu. Allah analeta tahara, kinyuko, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna watu wakaenda kukoga wanachukua sabuni, mafuta, kinyuko cha gaa, zamani ilikuwa ni vinyuko vya miti. Vinyuko vya miti, sijui ilikuwa vinaitwaje, nishasahau, kama ni vidodoki sijui nini. Unasugua kusudi mwili wako utakate. Hutaki kutu taka, hata vyombo vyetu tunavisafisha kila mara, tunavisafisha. Kila mtu akiwa na gari kila mara apita kule kwenye wash car, wamkoshee gari. Nguo tunazipeleka kwa dobi kule kule kuvile kule kostime, siku ya kwenda harusini, sijui ya kwenda kwenye pati na nini, uonekane kwa watu umependeza, lakini hatutaki kuonekana mbele ya Allah kama tunapendeza. Inside in our hearts, yani katika nyoyo zetu tupendeze. Ya Rab, ya jamaa, Waislamu, hii ndio saumu ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ya tupendeze ndani. Unajua saumu ni kitendo cha ikhlasi cha number one, sababu vingine tutasema ashhadu an la ilaha illallah, watu watasikia yule Muislamu. Tutaswali swala tano, haya naswali Muislamu yule. Tutatoa sadaka, yule uliyempa ile sadaka na zaka amekuona. Kule Maka ndio kabisa, na wengine wanakwenda na safe nini ile safe nini ile wanajipiga mapicha wako pembeni ya Kaaba, oh sijui nini, niko Zamzamu hapa, sijui niko Safa na Marwa, sijui nini. Ya jamaa, watu wamuogope Allah jalla jalalu. Watu ni kumwogopa Allah kwa sababu Allah anatutaka hapa duniani tupambane, tupambane. Pana kuwa mjanja mjanja, kuwa mtu wa hekima, kwa sababu ujanja ni kutoka kwa sheitani. Mara sijui Ramadhani inakuja, tuache zina watu waache utapeli, drug zote hivi zimefunikwa, zimefichwa, kusubiri mwezi wa Ramadhani uishe. Na nini tena kingine? Dhulma zote, yani dhulma, madhambi yote yote ni dhulma. Hatuwezi kutaja moja moja tu. Walevi hapa, wengine wakiwa watembea na magari yao na machupa, anatia tu mitungi yake, hajali. Ya akhi, mwili si wako, time sio yako, neema sio zako. You are nothing, you have nothing. Uko bure na haukuja na chochote hapa. Umezaliwa taabani, yani hujijui kwamba uko wapi, umezaliwa na nani, na nikakupokea. Unazaliwa uchi, unatafutiwa msaada wa kunywa. Ziwa la mama kama lipo, kama mama amefanyiwa operation na kuna ujanja, vigozi viko wapi? Wewe leo rudisha kaseti yako nyuma, usikae tu unakwenda mbele. Try to return back kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, jikumbuke, usingoje kukumbushwa na Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa too late, umechelewa, itakuwa umechelewa. Kwa hiyo ndio pale unasikia baswira. Baswira ni nini? Ndio hiyo, wao unaona mwezi wa toba huyo unakuja. Sasa jamani, sasa wewe ukitubu kwa ajili ya Ramadhani, mwezi wa unaamini toba yako imepokelewa? Kwa sababu makusudi ya Ramadhani, siamu na nini, ni kusafishwa. Lakini unapenda uchafu, usafishwe, uchafu, usafishwe, uchafu, usafishwe, uchafu. Je, kilojiki, yani lojiki nzuri, kiakili nzuri, hivi hatuwezi kumwonea Allah haya tukahusunika? Ya Rabbi, wallahi. Kuna jamaa mmoja aliniambia, wallahi mimi shekhe, Sababu ya kuacha zina sijui nini na nini na nini na mamuziki yote na madensi huko ma night club alikuwa anachafua na kila au anakwenda huko na kwenda. Wala niliogopa bana, vijana wenzangu wamekufa hawajatubu. Sasa mimi bado naazimu wa muda, na mimi sikutoa rushwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado naazimu wa muda, kesho, wiki, mwaka. Halafu baadaye nikasema la, hivi na mimi nikianguka hapa nikadondoka, adhabu nitaziweza? Kwanza hiyo ndio question mark eh? Point d'interrogation. Utapata wakati wa kurudi? Never, haiwezekani. No, hautarudiaga tena huku duniani. Ukisha kufa tumetoka hapa, kama vile ulivyoingia paf, kisha unatoka paf, unakwenda. Yani wewe mwenyewe hata historia ukitaka kujipangia huwezi kuijua, kwa sababu hujui ila uambiwe jinsi ulimtesa mzazi wako wa kike miezi 9 tumboni, hujui, hautojuaga. Na challenge kila mtu hapa, defi mtu yote aniambie alijua jinsi alivyotoka mgongoni mwa baba yake akaingia katika tumbo la mama yake akakaa muda aliotaka Allah mle ndani, na jinsi ulivyotoka na jinsi ulivyoupata meno na kadhalika na kadhalika, mpaka pale ulikuwa na akili zako timamu. Mtu mmoja aniambie, mimi najua. Wapendwa, tauba ni mzigo mzito, tauba nasuha. Leo tuna muda tu mdogo umetuishia, muda mchache, pardon, samahani, kwa sababu tuna matatizo ya Kiswahili kwa kwetu, kwa sababu inabidi kujitahidi kukisoma, kukisikia sana vizuri na kukitia katika matendo, ili tukiwa tunatoa mawaidha au mahotuba na nini, kuongea tuongee Kiswahili kizuri, Kiswahili kizuri, sio Kiswahili, Kiswahili. Kwa hiyo hapa naona tusimamie, ikiwa kutakuwa swali tutajitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah tuwezeshe kujibu na kufahamishana. Maneno mengi yanamwagika, lakini haya machache nafikiri tumeanza kufahamu tauba ya kweli kweli ile inayotakiwa na Allah jalla jalaluhu, na tukafundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Ni taubatan nasuha, tauba ya kweli, sio ya unafiki, sio ujanja. Umuone Allah mbele yako, ujue kama yuko nyuma yako wanakuona. Yasmau wa yara, anasikia Allah jalla jalaluhu na anaona. Nabii Musa alikuwa anahangaika kidogo. Unaona kwa Firauni kuna matatizo, unaona wataweza kutufanyia nini? Akamwambia nendeni, innani asmau wa ara, hakika mimi ninakuoneni mbele ya Firauni hata kufanya chochote, na ninakusikieni mijadala yenu Firauni na nyinyi. Akakomazwa hivyo, na sisi tunakomazwa na aya, huenda Allah asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Tukitubu toba ya kweli inatoka moyoni. Tauba inamfanya mtu kulia kwa huzuni maovu aliyomtendea Allah Mola wake. Tauba ya kuwaona pia watenda maovu na kujua kwamba na wao wako katika hatari, ukawasaidie kutubu. Tauba ya kudumu, hapana thumma amana thumma kafara, unaamini unakufuru, unazini, unazinua, unaiba, unaibiwa, una nini, una hapana hivyo, hapana hivyo. Allah hataki mja wake kuwa hivyo, hapana.
Ukweli wa kuwa Muislamu mzuri. Na neema tu ya mwezi wa Ramadhani kwamba toka asubuhi hadi jioni huko katika raha, hukimbizani na tumbo zamani. Sasa tumbo ni msiba mkubwa hapa duniani. Na malaika hawana madhambi kwa sababu kwanza hawana tumbo, hawali hawanywi, la yakuluna wala yashrabuna wala yanamuna wala yaghfalun. No, no, no. Malaika hawali hawanywi tumbo kila tu samahani, ukila tu kidogo unahisi ukinywa tu kidogo ukala ukashiba, mwili unachangamka, mwili unachemka. Ukichemka mwili, damu inakimbia mbio, mwili unatetemeka, nyama, mifupa, una shahawa zinapanda mpaka utosini, shahawa za kiungo cha kuzalia au nini, una wengine, yani mtu anahangaika tumbo tu, na tumbo halina kitu. Mtu anafikiria kwenda kuiba, taua kama atauawa, anafikiri kupiga kutapeli, uongo nini, atadhulumu, atadhulumiwa. Mtu anakwenda, yani mtu anaangaa tumbo tu. Waislamu, hebu chunguzeni tumbo tu, tumbo tu lina mtihani 9 wa 90 na mitihani inatoka katika tumbo. Ndio maana mtu akiwa na saumu anakuwa mnyenyekevu, dhikri nyingi, dunia haitaki, njaa ya tumboni na ndani ya mwili wake na baridi na nini, ananywea, anatulia, akili zake hazihangaiki tena, maneno yanakuwa kwenye hisabu. Ili ni system hivi. Naamini kuna wengine toka asubuhi hawajafungua nini televisheni zao. Sasa televisheni zile, publicity zile, mitihani mitupu. Picha ukienda tu ku YouTube, picha za zisizokuwa na mfano. Yani wanadamu ndio nivo ya kujua upeo kwamba mwanadamu akikosa imani akawa hana tauba anakuwa na matendo ya hata shetani hajafanya bana. Kuna wengine wanamfundisha shetani madhambi. Ni hatari sana. Waislamu ndugu zangu hapa kutoka Amerika, kutoka Canada, kutoka Afrika, kutoka Warabuni, kutoka wapi nyote na Ulaya wakiwemo. Nchi zote zina fitna bana, msidhani kama ni kuna wacha Mungu Ulaya, japo ni wachache. Canada huko, Amerika, Australia, wapi wacha Mungu wapo. Allah akosagi waja wake, watakuwa ni wachache. Ndio maana wachache wanakuwa hawaonekani, hawaheshimiwi, hawapendwi, wanadhalilika, lakini wapo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwishaahidi kwamba umma wake hautokwisha wote wawe wabaya. Wajinga hawataki kusoma, maaswi, madhambi ya kila mmoja hawataki kutubu, wanakwenda tu kama gari halina breki kwenye mteremko litazuia nani, na wao wanakwenda hivyo wakati mwingine. Na hasa hasa Waislamu wagonjwa, Waislamu wagonjwa wanatuharibia dini mpaka wasio Waislamu wanajiuliza sasa, Uislamu ni kuchanganyika wanawake na wanamume ana kwa ana, vifua vya wakina mama, migongo iko wazi, mapaja ya wakina mama Waislamu, nyuso zao zimepigwa aina zote za viporogonyo, yani wanaporogonyoa sura zina nywele zimewekwa na nywele za maiti zimepandikizwa nywele za wazungu na wahindi na watu gani washirikina wa huko Hindi wamebeba na wao mashetani katika vichwa vya Waislamu, watoto wa Waislamu, wanawake wa Kiislamu. Why? Kwa nini? Kwa nini? Wewe ni mwanamke wa peponi, kwa sababu hapa duniani uko tahira, uko mtakatifu, wewe umetakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unajiondoa utakatifu, unajipachika uchafu. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika watu sijawaona watakuja huko nisaun, wanawake, kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna Kaasnimati albukhti almaila. Wanawake wao wanaona wamevaa, kumbe uchi. Uongo kweli? Tuambiane na wake zetu na wadada zetu na binti zetu, wakina baba tuwe imara, hapana kupigwa kudeta yani uongozi wa mwanamume uchukuliwe na mwanamke. Haramu alaikum. Ukiwa huwezi kumgeuza, ondoka, au yaondoke, au munaachana, kwa sababu mwisho ni kwenda peponi pamoja, la sivyo ni kwenda motoni pamoja. Sasa nani atakubali kupelekwa motoni na mwenzake? Tauba inalazimisha msimamo. Tena wazee wa hapa Belgike, nazungumza kwa wazi, wazee wanamume wengi na wanawake wengi lazima waamue kuwa wazee. Miaka 60 Allah anawaoneni haya, Allah aliyekuumbeni. Kwa nini nyinyi msimuonee haya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana Mtume sema akasema hakuna udhuru kwa mzee wa miaka 60 na hata miaka 50 ni mzee. Si vipara tayari, sijui ndevu zimeshachanganyika nyeupe na nyeupe na nyeusi na nini. Unajivunia nini tena wewe kwenda tena kumwonyesha Allah kwamba wewe ni mzee wa maasi, mzee wa night club, mzee wa masware, mzee na watu haramu kwako? Katika hali za dharura sawa, sio kuzipanga hizo hali, sio kupanga hizo sherehe. Ni haram, ni haram, ni haram. Sasa mwezi huu kwa nini msilete tena zile zile sware? Aha, mwezi wa tauba. Tauba. Tauba gani? Nasuha au toba kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama? Ni kuomba Allah jalla jalaluhu tujalie tutubu toba za ukweli, ndio tutanusurika kwanza sisi, tutanusuru pia watu wetu, familia, jamii na kila kitu. Ulaya hii yetu hii imeshindikana kwa wengi, wengi wanapenda sana eti starehe. Yaani harusi zetu zimeshakuwa aina mbili, harusi ya Kiislamu na harusi isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa sababu ukija ukachanga music, wanawake uchi, wanamume taba, yani watu wananunua nguo kwa ajili ya hiyo soiree. Yahe, miaka 60, 50 na hujamuogopa, hujamuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaambiwa na nani kama haya mawaidha hayafai? Sisi sasa tumekuwa hatupendwi, hawa washekhe wale wakali wakali, kuna washekhe modere wazuri. Haramu alaikum, haram. Hakuna dini modere wala hakuna dini hivi, dini ni moja tu. Allah amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wameamrisha, wamekataza. Hakuna mtu ana dini kuleta ukataze makatazo mahala, hakuna katika Qur'an wala hakuna katika la. Usihalalishi haramu kaharamisha halali, haram. Kwa hiyo kutubu kwetu sio kutubu tu eti hizi siku 29 au 30. Tukimaliza tu siku ya Eid kwanza, wengine wanaanza kulewa. Toba yako hakuna, kwa sababu ulikuwa mnafiki, unamnafiki Allah jalla jalalu. Na muambiane huko Europe yote, watu waambiane, kama hatukuambiana watu waovu wakiangamia na sisi tutaangamia. Tuko katika meli moja, tuko katika meli moja. Walimu wa dini wako wapi? Mimi mpaka naonekana kama ndio nimekuwa shehe mkali tu. Eski mimi nimeleta dini yangu au ni aya ni zangu? Wengine kwambia wasinisikie vibaya, wasiniite tena kwenye sherehe zao. Kama wako kuita some kunusuru na madhambi ya huko kwenye sherehe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nazungumza kama mpenzi wenu, ndugu, kaka, baba, babu, hivyo tena rafiki mwema lillahi ta'ala, sio kwa ajili mtanipenda, mtanipa zawadi, la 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 la, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah jalla wa ala atujalie somo yetu ya mara hii iwe mwezi wa tahara kweli, mwezi wa tauba kweli, mwezi wa msimamo. Na baada ya hapa, kana hii Ramadhani yako ya mwaka huu katika akili yako, katika mawazo yako, katika moyo wako, katika matendo yako, katika maneno yako, Ili ukifa uende peponi. Alafu tukikutania huko inshallah utanikumbuka. Ustadhi, wallahi niliingia peponi kwa ajili siku ile. Ulituia mkali. Ah, si ukali. Mtume sema alikuwa na hutuba kali, anageuka mwekundu kabisa na damu. Unajua mtu alikuwa na rangi kidogo nyeupe kina. Eh? Unaona maswahaba wanatuambia vile alikuwa wakati mwingine. Sasa sisi tukia yaleli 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 yaleli, watu wa kupenda maovu, madhambi ndio watutawale, wawe mbele na kila kitu. Sasa itakuwa ni dini au ni dunia? Ima tumesarenda, tumeshindwa sisi na wao katika adhabu. Allah atunusuru na upotevu, atunusuru na udhalili na udhaifu, atunusuru, atupe msimamo mkali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam shekhe, tunashukuru sana kwa kuweza kutukumbusha sawa na ile kauli ambayo tunasema Ramadhani ni mwezi wa tauba. Naam, mwezi wa tauba, lakini tauba iwe ni ya kuendelea na isiwe ni Ramadhani pekee. Naam, shekhe tunaye hapa kwa muda masha Allah. Kwa wale ambao watakuwa kuna maswali yao kuhusikana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale ambayo yanataalaka na ndani ya Ramadhani, tunakukaribisheni ili muweze kupata faida au kuyajua yale ambayo yanayokusumbueni kutokana na hali ambazo tunazoishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maswali shekhe anapokea, iwe ni maswali ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahkamu za Ramadhani, ingawa yale ambayo yanatuhusu katika mwezi wa Ramadhani kwa kuweza kuzichunga saumu zetu, tunakaribishwa. Ima kwa yule ambaye anaweza kuandika, anaandika, tunamsomea shekhe, na yule ambaye anaweza kuzungumza moja kwa moja anapandisha mkono moja microphone. Karibu. Kwa mwenye swali lake anakaribishwa ili tuweze kupata faida sote insha Allah. Karibu Hashim.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Naam, shehe, mimi nilikuwa niko na swali kwa kuhusu kuchelewesha sala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, aidha siku za kawaida. Kuwa sala unakutana sala imecheleweshwa kwa kuwa uko kazini na sio kuwa uko kwa kazini unaweza kuponyoka dakika mbili tatu, unakutana labda uko kwenye mikutano ya masaa mengi, unakutana labda sala tatu zimekupita kwenye mkutano. Vipi inaswi kwa mfano kama sala ya dhuhur inaanza saa 7 au saa 7 na dakika 15, unaweza kuiswali dakika 20 mbele, kusema upunguze ile usikuju kujukutu mesaji swala ya dhuhur, asri na magharibi kwa limoja.
Hiyo ruhusa hakuna bana, isipokuwa kama walivyotofautiana wa ulama kuhusu kulipa sala. Wengine wakasema hakuna tamana ya kulipa, walikuwa na hoja wakasema kipindi cha sala kikiisha fika kwa Allah tabaraka wa taala, kimeshatoka duniani kisha ingia katika hisabu ya yaumul qiyama. Na vile vile kiwa utalipa hukulipa, muamuzi ni Allah jalla jalalu. Wengine wakasema kama Imam Shafi rahimahullah taala anasema si vibaya kulipa, huenda Allah anakuona pale ulipo na yale ulionayo na matatizo ulionayo, huenda Allah akapokea ile kadhaa, yani wanaita kadhaa kukidhi, yani kulipa. Sina komentari zaidi ya hapo.
Nawaomba tu kaka zangu na dada zangu walio na hayo matatizo, hasa hasa hizi nchi za Ulaya, Marekani, Kanada, wapi ambapo kutumika ngunga moja ni hatari sana. Yani ngunga moja maanake kuanza saa 1 mpaka saa 9 mfano, kama ni saa 2 mpaka saa 10, yani mtu anapumzika saa 6 tu mara moja, lakini muda mwingine katika viwanda wapi, yani mtindo mmoja. Mimi nishatumika, najua namna gani kazi ziko na matatizo makubwa kwa Waislamu wenye kupenda kupratikie na kumwabudu Allah jalla jalalu. Sasa inabidi Allah naona moyoni mwako ujitahidi kumwomba Allah katika sijida zako akubadilishie kazi, kwa sababu hutopata atakwambia hivyo ukifanya kabla eti sala itapokelewa. No, kabla ya sala hakuna, Allah hapokei. Kwa sababu alisemaje? Rajim alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie na sisi wote, wa aqimi salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, dumisheni sala, simamisheni sala, simamisha sala ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa na watu wako watakaofuata wote. Kwa sababu gani? Inna salata, hakika sala, kanat ala almu'minina, ilifaradhishwa kwa waumini na inao wakati. Ndio maana unasikia kuna kipindi avant, kabla ya kipindi si sala, na baada ya kipindi hamna ile sala, isha kwenda, kumekuja kipindi cha sala nyingine. Hii ndio nasaha yangu, na waomba wote na nini, kama hukuna namna ya kujiba hata dakika 2 tu, ruku ruku, kusujudu kwenye kikwe kimoja hivi, kifasi moja hivi, unafanya kama vile una dharura kidogo, unajua usikose ujanja mikutano, lakini mkutano unaweza kuja Allah naumwa jamani, tumbo kidogo, sio unakwenda, wanadhani unakwenda kujisaidia chooni, kumbe kuna mahali umeona kujibanza raka zako 4 dakika 3 4 umeshamaliza. Afadhali hizi swali haraka kuliko kuto kuzisali. Yani kila moja katika mazingira yake, ukimwomba Allah kwa uaminifu, kwa imani kweli, ima bosi atakupa hizo dakika 3 4 5. Unajua Allah ndio mwenye kubadili nyoyo, msiogope watu. Mimi nishajaribu mwaka wa 2001 nilipewa kazi na tuko na wanane wa verificateur, yani au wa inspecteur wanapita kila mara kuangalia tuko kwenye position zetu vizuri. Ilipofikia siku naanza, nataka kuanza kazi, nikamwita, alikuwa ni mama mmoja mzungu na mweusi pembeni, msaidizi wa huyo mama. Nikamwambia jamani, mimi kwanza niko imam, nilikuwa niko na msikiti wangu wa kwanza hapa Belgique 98, tulianza 99 na kadhalika. Sasa hii ilikuwa ni 2001. Sasa hii kazi inanilazimisha niwe present, yani tangia saa 2 mpaka saa 8, saa 9 pardon, masaa 8 yani. Na kuombeni, sitaki siku ya Ijumaa mnikose, kwa hiyo saa 6 nitaondoka. Ima munanikata mshahara kuanzia saa 6 mpaka saa 8, chukueni au munisamehe, kwa kuwa kuna watu wananisubiri msikitini. Hii haikuwa uongo, ilikuwa ukweli. Wakati zamana wale jamaa directrice na inspecteur, sasa huko sirie kiasi kwamba kuna Wamaroke wengi hapa na Waturuki wengi, wanaume kwa wanaume, hakuna hata mmoja. Tunaandika tu maabsa, hatujui wamekwenda wapi. Kama mimi hiyo absence sitaki. Wakati zamani sasa kwa kuwa uko sirie, tunakuomba nenda, ikifika saa 6 wewe saini uende, Lakini usimwambie Maroko hata moja wala Mturuki hiyo. Unaona, hii ni njia ya kwanza nilipata ujanja, no hekima, nikafanikiwa. Na vile vile ikifikia saa zile za sala la asiri kama iveri, wakati wa baridi huku muda ni mfupi sana, adhuhuri ni saa 6:30 au na 40 na nini, la asiri ni saa 8, magharibi ni saa 10. Wakati mwingine sala tatu zinafatana. Kwa hiyo kwa kweli ukiwa unatumika na mabosi wako 100% na bosi wako ni mkali, basi utazichanga nyumbani kwako. Wallahu alamu, yeye ndiye muamuzi bwana. Lakini mkiwa mnaweza kuzungumza na mabosi mkawapiga dua zile raka mbili zile kabla alfajiri, unaona, au piga tatu kabla na witri juu yake hivi, hizo tu tatu, piga dua tu, unamtaja jina huyo bosi wako, utaona Allah siku moja anambadili tu. Yeye ndo Allah muqallib alqulubi, mwenye kugeuza nyoyo na kufahamu na nawafahamu wote mlio katika matatizo, lakini sisi tuko na mipaka katika kutoa fatwa, hatuwezi kuzungumza kinyume na dini lakini Allah anasaidia kwa wenye kufanya juhudi ya kutafuta solution. Ima unatoka umeshapata kazi nyingine, au pale pale utapiga dua, watakubadilishia, utaenda nafasi huko directeur na msala wako kabisa, unafunga na mlango na swali daktari. Wallah iko na maajabu yake. Muhimu tuwe na confiance, uwe na usirie katika yale unayomuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa.
Sawa bana.
Naam, shukran Sheikh.
Allah bakar.
Naam.
Allah
Naam Sheikh, nilikuwa niko na maswali katika hili swala la swala.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya watu kabisa ndio nakutana, yani saumu, yani nitengeneze swali kwa hivi. Je, kuna alaka baina ya sawabu za saumu na swala? Kwa sababu kuna wakati inafikia mtu kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ima haswali wa ima inafikia mtu anafikia kuchanga swala tatu nne. Je, kuna alaka baina ya swala na saumu katika malipo? Yani ima mtu saumu isisihi kutokana eti juu haswali au saumu ikawa aje? Ndio nataka tuweke sawa hapo.
Mambo ni mepesi. Nguzo zetu za Uislamu zimepangwa kwa mpangilio, hakuna nguzo itatangulia nyingine. Mfano, mtu anataka kuswali na hajatoa shahada, never, swala yake haiswi. Au anaenda Maka hafungi Ramadhani, no, sijui kama anaeleweka. Kwa hiyo akifunga bila kuswali, swala saumu batil, haikubaliki. Hilo tumeondoa. Ya pili ni hii ya aina gani ya kupambana wakati wa matatizo ya kazi au nini, dharura kalikali kama hizo. Nimeshazungumza kiwango kinatosha, sijui labda kuna lingine lina kera tuweza kusaidiana inshallah.
Kuna swali ambalo shekhe mtu ulizungumzia katika masala ya ndoa hapa. Katika ya masala ya ndoa ambayo umezungumzia kutumpata la mwandiko huku inbox, wanasema kwamba katika yale ambayo ulizungumza kwamba unakuta mtu Ramadhani imekuja amekuwa anaishi na mwanamama kwa sababu tu Ramadhani mwezi wa tauba, sawa na hali ya mada umezungumzia, anaamua kufunga ndoa ile haraka.
Naam.
Ramadhani ile kesho anafunga ndoa leo, na usiku wake au usiku huo anakutana na mkewe katika ibada. Sasa hii ndoa je, ni hali imeswihi au itakuwa wako kwenye zina? Maana hayo tunayaona sana, ndo anasema, maana tunayaona sana katika ndoa nyingi, watu wanaishi wanajikumbuka ndani ya siku za mwisho pasina kutengana ile miezi mitatu.
Nasikitika kwanza, wengi katika ufungaji ndoa kama hizo ni wajinga wa dini. Nazungumza wazi na najua wanaofanya hivyo, Allah waongoze, kwa sababu wanawadanganya watu kwamba wamewafungia ndoa, wamewafungisha ndoa.
Na wengine najua hata Ufaransa wakati fulani, si wapi Holandi, kuna watu hata hapa hapa Belgiki wanamwita jamaa yao mmoja hivi, mpiga debe, mpiga densi ni nini, eti ndoa afungishe ndoa. Kama wanampa chochote wao na Mola wao. Lakini swali langu la kifiqhi, la kiilmu ya dini, wamekwenda wanazini mpaka kesho Ramadhani, wanasimamisha zina, kisha wanamuita jamaa yao moja hivi Alnacha au Sindibadi au Abunwasi au afungishe ndoa. Mimi nafikiri muda wa kujua kwamba huyu mwanamke ana mimba au hana mimba hakuna, zile hedhi tatu hakuna. Kwa nini waulama wanasema ni vizuri akae mbali mwanamke na yule mwanamume, watengane miezi mitatu? Kwa sababu au hedhi tatu, kwa sababu wanasema akiwa alikuwa na hayo manii haramu, ni uchafu ulikuwa ndani ya mwili wake. Hedhi ya kwanza inasafisha na hedhi ya pili inasafisha na hedhi ya tatu inasafisha, kwa sababu kuna manii ya halali tahir, yako na usafi, yanahitajika kupokelewa katika kizazi cha huyu mwanamke. Hilo ni darsa halina ubishi, ila kwa mjinga au mtu wa shahawa na matamanio, awe popular, shekhe mzuri, mwalimu mzuri, mfungisha ndoa mzuri, mrahisishia watu. Anarahisisha, okay, lakini dini ilituambia ndoa ni nusu ya dini. Kuna mtu atabisha hapa? Fattaqullaha fi nisbi albaqi, muogopeni sasa Allah katika nusu nyingine. Maanake zina ni nusu ya madhambi. Kuna watu wanazini sana, hawanywi pombe, hawali nguruwe, ni haramu pombe, ni haramu nguruwe, ni haramu muziki, ni haramu ni, lakini zina imemshinda. Na haimshindi kwa kuwa hawezi, hajataka kuamua kuacha zina. Wangapi wanawake wawili, watatu, wanne na wanaenda kuzini? Hello, sio tu moja kwa moja ndoa itakuwa nusu ya dini kwa kuwa imesemekana hivyo, la, ni yule mpenda kuoa kwa ajili aachane na zina, ndio nia nzuri. Kwa hiyo mwanamke akiwa ni mzinifu, kwa kumalizia, wewe mwanamume unataka kumwoa bila hizi sharti za kutengana, sio kukaa nyumba moja eti watakwepana kitandani, wengine lele. Ile ni wakati wa fujo, vita imetokea, kutokuelewana mke na mtu mmoja anaweza kulala chini, mwingine kitandani, au lakini aya inasema kulala kitanda kimoja, pamoja na kwamba mtalala mzungu wa pili au mzungu wa nne, mmoja ameelekea mashariki, mwingine magharibi, hiyo ni problem, lakini aya inasema kitanda fil madaji. Sasa niambie, ikiwa kama huyu mwanamke amezini na wewe mpaka jana tu leo Ramadhani, sasa una uhakika gani kama hakuzini huku na kule? Kisha amebeba mimba, anakutia pressure, tufanye ndoa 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 ndoa, kwa sababu amebeba mimba ya Gaspari, Andrea, Johni, nani. Wewe unajuaje? Watu wengi tutulie, dini ni kwa ajili yetu sisi, si kwa tazame za mzungu utamfukuza au kizaa kizae saria Mwarabu, Muhindi au wewe huko namna fulani. Kuna wanaume wengi hapa, unajua hapa Ulaya watu wakitaka kuleta wake na watoto kutoka Afrika huwa wanawalazimisha ADN, DNA, eh? Tunachukuliwa damu na kila kitu na nini. Kule kwenye idara ya hapa Brussels wanapochukua watu kama wanaambia, baba usije ukashtuka siku moja ukaona umeleta watoto sio wako. Waislamu kuweni makini, kuweni Waislamu wazuri. Uislamu ni raha, ni amani ya moyo wako, amani ya mwili wako, ndio maana ya Islam, amani ya kila habari zako zote. Kwa hiyo yeyote yule anataka kuoa asalimike katika ndoa yake, Analazimika kuwa mbali na mwanamke miezi mitatu, hedhi tatu. Manake hakuna hata mimba ikiwa imedaka mahala, kuna mimba zinabana. Sisi tuko katika uwanja wa dawa miaka mingi, vijana pengine hawajui hizo siri. Kuna hedhi zingine hazing'oagi, hazisafishagi kizazi kamili, kumebaki kamimba kamebana mahala fulani, kisha wanazani kama tayari. Ndio maana hedhi tatu ni hekima kubwa sana. Allah jalla jalalu ameshasema thalathata quru quru qar qar qar, ha? Ile qur qur qur, yani ni kwanza ishe ataharike, ishe ya pili ije ishe ataharike, ya tatu ishe ataharike. Hapo hakuna kamimba, hata kawe kametumwa kwa uchawi, ikatabana ndani ya kizazi cha mwanamke. Sijui kama nimeeleweka, wallahu alam.
Naam. Swali hilo limeeleweka shekhe, na nadhani aliyeandika yuko hapa pia amelisikia.
Naam.
Na pia ili tunapenda kuwakumbusha baadhi ya walimu na maduati wale ambao tunaopenda kuungisha ungisha ndoa, kwa sababu kwa mtindo huyu leo mtu anakwambia kwamba pako vipimo vile vya kupima mimba. Mtu anaenda ananunua kale ka kipimo farmasi, wanatia mkojo pale haja ndogo, kakionyesha tu kwamba eti iko sawa, anatoa fatwa ya kwamba hamna shida, tunaungisha ndoa. Pia hili ni katika jambo la kuweza kukumbushana pia, sababu kama vile shekhe anavyozungumzia hapa ni masala ambayo kama Mtume amesema miezi mitatu, Mwenyezi Mungu alisema hedhi tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia akasema thalathata quru, hedhi tatu.
Allah, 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 Allah.
Pia na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuashiria masala kama vile hayo, watu wafanye aje, manake pana hikma kubwa sana. Pia ni katika hayo hayo masala pia ya mwanamke akifiwa akae eda tatu, mwanamke akiachika akae miezi nani hedhi tatu. Hao yote ana hikma zake ambazo ni za kisheria, ukizisoma na kuelewa utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu bora katika kufunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo kama hauyajui hauwezi ukaelewa, lakini ukakaa na wanawazuoni wakakuexplique kwa nini hedhi tatu mwanamke akiachika au akifiwa miezi 4 na siku 10. Ile miezi 4 na siku 10 ina tafsiri zake, zile hedhi tatu pia zina tafsiri zake. Insha Allah nitaomba kama kuna swali lingine tunawakaribisha muweze kumuuliza shekhe kwa hapa.
Na hapo hapo sisi tuko Ulaya.
Naam.
Ha? Tuko Ulaya kwa maana gani? Tulikuja kutafuta zaidi. Mimi nilikuwa Madina, nikakataa kutoka Madina niende nikakae Burundi tu pale kama vile tu wengine viremba na nini na majoho na nini, kwa sababu niliona kama kuna mambo mengi dini hatuijui kule Afrika kwa sababu ya utafiti mdogo katika kutatua baadhi ya matatizo ya kifiki sugu tena nyeti ya maana na muhimu sana. Unasikia? Sasa siwezi kukaa hapa, nitakuwa kama wengine tu, sitokuwa na kitu special. Naomba huyo anayetaka kufundisha watu eti anakwenda kupima mkojo. Tuko hapa Ulaya, kesi ziko nyingi mahakamani. Ecography zilikuwa zimewaambia wanawake na wanamume mtazaa wanaume, wakanunua nguo za watoto wanamume. Siku ya kuzaa mtoto akazaliwa mwanamke, watoto wakazaliwa watoto wanawake, kesi zikaenda mahakamani. Hakuna. Si tuko Ulaya, sawa au hapana? Sawa, si ni kipimo tu cha kawaida hicho tu, mara moja unajua kama ni mtu mwanamke au ni mwanaume, si wanamuonesha. Inakuwaje sasa wajidanganye? Ni wanadamu. Moja. Pili, tukiwa sisi ni waumini, dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake. Tukaenda kusema kuna wazungu wamegundua, wanajitahidi kugundua, kwa sababu research ziko aina mbili, utafiti uko aina mbili. Waislamu tuwe tunasikia vizuri kwa nyoyo zetu, ndio tutakuwa Waislamu wazuri. Pana kusikia tu maneno ya ngilako anakwenda. Research ya kwanza ni ile imekwisha kamilika, hata yao yenyewe inaungana na aya, inakubalisha aya, sio aya ikubalishe au hadithi sahihi itakubalisha research za wanadamu wa leo. No. So wanadamu wako na muda mrefu wa kuishi, miaka mingi, karne nyingi na mazingira mengi. Kukipatikana research ikaleta kwamba tumefikia kwenye resulta hii, ile resulta ikawa imekwisha tanguliwa na Qur'ani katika aya na hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema right, sawa. Ikiwa haijafikia kukubalishwa na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, tunasema kazi nzuri, lakini bado endelea na utafiti, endelea na utafiti, maanake wako katika. Na ndio maana unakuta leo kama waulama wa kizungu Marekani, wa wapi, wa Hindi nini, wanasilimu kwa ukweli wao ni kwa sababu wamekinaishwa na qala Allahu Taala na qala Rasul sallallahu katika mazingira yao ya tafiti zao na research zao. Wanashangaa kwa nini Muhammad sallallahu amepatia 100% kuliko taasisi. Vitabu ni vingi huko Canada, kuna Kitmore aliandika kitabu Al-Quran la siasa na nini na Biblia na vitu na wengine huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si masahara, sio mchezo. Din ni kuishi vizuri hapa na kwenda akhera vizuri. Ama ujanja ujanja, okay, ulikuwa na ujanja. Unajua sisi tunatoa tu konseye, mawaidha, anayetaka kama alivyosema Allah ni kwa ajili ya nafsi yake ataenda peponi vizuri, asiyetaka motoni. Mimi labda nitakuwa ni shahidi tu. Je, Sheikh Salim hakukuambiaga haya? Ndiyo ya Rabbi, sasa nirudishe tena. Hakuna kurudi, hakuna ardhi, hakuna ulimwengu mwingine. Kwa ufupi, Waislamu ni masuala kwa watu wenye waumini hawana wasiwasi kutafuta ujanja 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 ujanja. Sasa ujanja ni moja katika sifa za wana wa Israeli na sheitani katika wanadamu na majini. Kwa mfano, Allah aliharamisha kula nguruwe kamili. Mayahudi wanajua katika vitabu vyao na Manaswara na Waislamu, lakini wakatokea wamoja wajanja wakasema, kuliko kumtupa yeye wote ule nguruwe, wacha tumyayushe, kwa sababu nguruwe ana mafuta mengi, watachuuza yale mafuta, watakula pesa. Wakiulizwa wasema, sisi hatukula nguruwe. Rasul sama, unajua alisemaje? Laana Allahu lyahud, Allah aliwalani Mayahudi. Hurima alaihim lkhinzir, waliharamishiwa nguruwe, ngozi, nyama na mfupa na mafuta na kila kitu. Fadhabu shahma, wakayayusha mafuta yake. Fabauhu, wakayauza. Faakalu thamana, wakala pri pesa ya yale mafuta. Kwa ujanja huu wa kuzunguka Allah aliwalani. Na Waislamu watakaokuwa na ujanja wa kuzunguka zunguka katika kutafuta uhalali wa jambo fulani, na wao pia wanaingia katika kadri ya laana, wala yadhu billah. Allah tukinge na hayo.
Shekhe, naona aliyeuliza hili swali la ndoa kidogo naona kama vile huwa anataka aelewe zaidi katika hili swala na inaonekana ni mukhlis, yani katika anavyoendelea kuniandikia anasema kwamba sasa imeshatokea hivyo Shekhe, kama nasaha yako unaona wanaweza kuachana watekeleze sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu waunge tena ndoa upya, na ikiwa kama katika hizi siku ngapi tayari ule mwanamama amekwisha pata mimba, itakuwa ule mtoto maana yake ni wazina au vipi?
Naam.
Anataka sana nasaha yako katika hilo suala, sababu limeshafikia sasa, wanataka watekeleze sheria. Naam.
Allah warahisishie, Allah warahisishie. Mimi nafikiri sio too late, yani Ce n'est pas tard, vaut mieux tard que jamais. Sio jambo la kuchelewa, maadamu mko wa kweli na Mola wenu Allah jalla jalalu, mnataka thawabu, malipo mazuri mnapoonana, mnapokutana kitandani, mnapokuwa mnatembea, mko pamoja, maisha yote ni thawabu tupu zimejaa. Mkitaka hivyo, piteni katika njia iliyokuwa nzuri. Ni kama vile mtu anachukua treni anataka kuipitisha porini bila vyuma, haipiti hata kama iko na mapine. Kwa hiyo hata ikienda itaanguka anguka, itakufa, kama kuna watu wataumia. Naomba tu nieleweke kwamba kama kweli mlikuwa mnavyoonyesha mlikuwa hamjui, basi mmejua, na mwenye kujua anakuwa hana tena hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi mnapenda mupate maisha mazuri, kizazi kizuri na baraka katika maisha yenu. Ni bora kupita katika njia hii tumezungumza ya suna ya Mtume swalla salama na kutoka katika Qur'ani. Mutengane miezi mitatu, hedhi tatu au hata mbili basi, ikiwa kweli mnaweza mkawa mko wa kweli, hamkugusana hata kidogo, lakini sheria ni tatu. Muone kwamba hakuna tatizo lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawajalia kila la kheri na mtafurahi, lakini asiwadanganye mtu, ndoa tayari na no. Bali kitu kikipita katika njia isiyokuwa yenyewe huwa kinarudishwa katika njia yake. Wallahu aalam.
Naam, shukran sana shekhe kwa majibu hayo. Basi insha Allah acha tusimamie hapa kwa siku hii ya leo inatosha, na tunapenda kuwakumbusha Waislamu kwamba darsa zetu bado zinaendelea kila siku ya Jumatatu, yani lundi, jeudi na lundi, mardi na mercredi, Jumatatu, Jumanne pamoja na siku ya Jumatano. Muda ni saa 1:30 kwa majira ya Ufaransa, na hivi tumepunguza muda wa darsa, tutakuwa tunachukua dakika 30 kutokana na uzito wa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huenda watu wakawa kwenye ibada tarawehe na mengineyo ya kiibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutakuwa tunatuma tangazo na darasa hili litakuwa ni darasa hasa kutokana na masala mazima yanayotaalaka na mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani. Tunawakaribisha nyote pia muweze kuja kwa mnajipatia faida kwa watu ambao wako Europe, watu ambao wako Afrika, nyote sawa na muda itakuwa ni Mwenyezi Tabaraka wa Taala. Pia tunapenda kuambia kwamba alhamdulillah, kuna neno ambalo Shekhe amezungumzia hapa kuhusikana na kwa nini alitoka Afrika akaja Ulaya, na hapa alhamdulillah kuna historia kamili ya Shekhe ambayo tumeshaiandaa, ipo maisha yake kuanzia kuzaliwa kwake, utotoni mwake, kutafuta kwake elimu mpaka kwenda kwake Madina, kutoka Madina mpaka alivyofika hapa Ulaya. Alhamdulillah, historia imekamilika. Tutaweza kuitoa katika siku za usoni ili muweze kumjua shekhe ni nani na mpaka sasa pozisio yake yenyewe iko sasa ni nani, ili tunapokuwa tunamsoma mtu, tunapokuwa tunaishi na mtu, tuweze kuyafahamu maisha yake alipitia katika njia gani mpaka leo kwenyewe yuko amesimamia kunako msimamo gani katika lengo na madhumuni ya khidma ya hii dini ya Uislamu. Hivi ni vitu ambavyo vimekosekana katika jamii zetu za watu ambao tumetokea nchi za Kiafrika, hasa nchini kwetu Burundi, kujua historia au taarikhi maisha ya mashehe wetu yalikuwa aje. Tazama katika nchi zingine leo watu wamechukua hilo, wamedhibiti na kuhifadhi mpaka kwenye mitandao ma Wikipedia, ukiingia unajua mashehe zao au watu wao walikuwa wanaishi aje, watu wakubwa na historia. Hili limekosekana katika nini? Katika nchi yetu ya Burundi. Na alhamdulillah tumelianzia hili kwa shekhe na tutakwenda polepole na mashehe wengine hasa ambao wameshatangulia, huenda wale ambao tayari wako hai, tukipata nafasi kwa kuweza kuwapatia nafasi hizo na wao wakatupatia yale ambao Waliweza kuyapitia katika maisha yao biidhnillah tabaraka wa taala. Umeona hapa mtu mwenyewe ameandika kwamba Sheikh Salim alituahidi mwaka jana, ila nimesahau tu. Naam, Sheikh anasema kwamba Sheikh alikuwa amewaahidi toka mwaka jana hilo, lakini labda sawa. Ni kweli historia sisi ndo tunasimamia hayo masala na imeshakamilika alhamdulillah, tunasubiri tu ni wakati ufikie ili tuweze kuitoa. Tasimamia siku hii ya leo hapa insha Allah, na tunawakaribisha tena katika darsa zetu za siku ya Jumatatu na Jumanne na Jumatano, kadhalika na siku ya Jumamosi. Karibu Sheikh.
Kabla ya dua ninapenda kukumbusha Ustadh Kudra kwamba hapa katika baraza letu na kikao chetu cha leo, mashallah, mna wasomi, na katika fidelite ya usomi ni kwamba historia maana yake ni passe de l'homme, yani mtu huyo anayezungumziwa kisha fariki, ndio sasa kuna kuja passe yake, yani baada ya kuondoka duniani. Akiwa bado hai haitwi passe historia, inaitwa pengine ni information au habari za mtu. Kwa sababu gani? Waulama hata katika dini wanasema mtu akiwa yuko hai haijulikani mwisho wake. Sasa ikitoka historia ya mtu na yeye angali hai, kunaweza kupatikana ma contradiction, yani upinzani katika yale aliyoyaanza na yale anayoyamalizia. Kwa hiyo mimi nimekupeni kidogo tu, yani ile ni kidogo, sijakuzungumzieni maisha yangu ya kijamii kwa undani, kidini, kimichezo na nini, katika kushiriki na watu wengine mambo mengi ya kutaka kuongoza wanadamu kwa jumla na Waislamu hasa. Hiyo ni
Yani hiyo tunaweza tukaita ni parcours Sheikh.
parcours, yani hii ni parcours mpaka sasa, yani ningali najitahidi kwenda fidele na jinsi nilivyo jaliwa kidogo kusoma dini kwa nivo yangu na kazi ninazozifanya niwe napigana nisiyumbi nikaanguka anguka katika makosa ambayo wengi wanaanguka ya uwizi, utapeli, ujanja, nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo madamu mtu hajafa bado hajaandikiwa historia, huwa historia ni baada ya kufa. Nadhani nimeeleweka eh? Shukran.
Na
Audhu billahi minash shaitani rajim. Acha tumalize kwa sababu kuna mengine majukumu watu wanataka kwenda na mwenyewe nina na majukumu mengine kidogo inshallah. Saa 1:30 sasa tumeongeza na dakika 7 juu. Ilikuwa ni saa 1 tu mwanzo na mpaka mwisho. Allah wabariki wote na Allah ajalie Ramadhani njema na kutakieni kama nilivyokutakia katika yale mazungumzo kwenye nilikuwa nimeanzia hapa. Niliomba dua kwanza, Allah tujalie saumu ziwe njema, riziki za halali zipatikane kwa wingi, na tumshukuru Allah kwa kila neema ndogo na kubwa, na tujitahidi mwezi wa Ramadhani huu uwe ni wa mageuzi kwetu na mabadiliko, na kwa familia zetu na rafiki zetu, ndugu na jamaa, na kwa kufanya mambo ya dawa, kuamrisha mazuri na kukatazana mabaya. Vile vile tukimaliza Ramadhani, Allah atuthibitishe katika tauba yetu na Allah tuzidishie nguvu na nini kuendelea na kazi na maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwanufaisha wanadamu na viumbe kwa jumla na Waislamu hasa. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ewe Mola wetu, tupe mema duniani na utupe mema akhera na utukinge na moto wa Jahannam. Ewe Mwenyezi Mungu, usizipoteze nyoyo zetu, nafsi zetu baada ya kuziongoza, na utujalie rehema zako, utujalie afya yako, utujalie neema zako, utujalie uzuri, Uislamu mzuri, imani nzuri. Tuendelee na matendo mema na maneno mema yatakayokuridhisha mpaka kufa kwetu. Tuache utajo mzuri hapa duniani, tuongoze ya Rabbi na waongoze watu kupitia sisi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ewe Mola wetu, wewe ndio mwenye kusikia, ndio mwenye kupokea maombi ya waja wako, na utujalie katika mwezi wa Ramadhani tupokelee sadaka zetu pia na dua zetu na ibada kwa jumla. Wala tajalna minal maqbulin wala tajalna minal mardudin, utuweke katika wale uliowarudisha nyuma ya Rabbal alamin. Wala tajalna alaihim wala minadh dhalin, wala usiturudishe nyuma ukatufanya katika wale pamoja na wale waliopotea. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ewe Mola wetu, wewe ndio mwenye kutusikia. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabika wa habibika Muhammadin, peleka rehema na amani kwa nabii rasuli wako Muhammadin na wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na watu wake wa nyumbani, ahli zake na masahaba wake wote na waumini leo mpaka yaum alqiyama. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.